Wanangu, nimekuleteni hapa mtoni kwa kitu kimoja tu.
Kitu gani hicho baba?
Chukua ipakacha kaijaze maji niletee.
Ah, baba ona maji yote yameisha.
Kachote tena.
Ah, ona sasa yameisha tena.
Tatizo lako na kidogo kidogo.
Asha, chukua wewe.
Ah, yameisha.
Labda sogea maji mengi ili ujaze sana hiyo pakacha.
Ah, hamna.
Ah, yameisha, lete pakacha. Kaeni kitako. Wanangu, hichi ndicho hasa nilichowaleteni hapa mtoni. Wanangu, najua mlifanya bidii sana ili hii pakacha ifike hapa ikiwa imejaa maji, si ndio? Lakini vimeshindikana, na si lengo lenu. Basi na vivyo mimi maisha yangu nilitaka niwawekee maisha mazuri, lakini sasa maisha ndio yananilazimu, yananiforce niwe hivi. Sawa? Nataka niwawekee nyinyi katika mazingira mazuri, mule vizuri, muvae vizuri, mpendeze katika jamii. Cha msingi katika maisha, zingatieni nawaambia, jitahidini na elimu. Sawa? Ndio msingi wenu wa maisha baadaye. Pia heshima kwa kila mtu. Sawa? Msimdharau mtu kwa hali yoyote mnayomuona nayo. Mmenielewa? Lakini ni mfano maisha ni mfano wa hii pakacha unapoijaza maji. Sawa? Unajitahidi kujaza maji, lakini baada ya muda yanaisha. Ndivyo kipato changu kilivyo. Mmenifahamu? Yazingatieni haya. Hii ndio dira ya maisha yenu ya baadaye. Baba yenu nimeshazeeka, umri umeenda. Sawa? Sasa mnavokaa kunilaumu, mjue kwamba mimi baba yenu nahangaika sana kutafuta. Sawa? Na mimi wanasema unaoiva ndo unaovunwa. Sawa? Tuweze tu. Chukua pakacha. Twende. Pumzikeni kwanza. Pumzikeni. Natupasa kwanza tupumzike, muda umeenda. Umesikia?
Sasa wanangu, mmeona hayo maji?
Tunaona.
Haya maji haya ya mto yanayopita yamepita, hayarudi tena. Kila siku yanayokuja ni mapya. Umenifahamu
Baba, unamaanisha nini kusema hivyo?
mwanangu? Unamaanisha muda. Muda ukipita umepita, sawa? Sekunde, dakika, saa, masaa yakipita hayarudi. Sasa inabidi tujitahidi kuchunga muda, kuutumia muda vizuri.
Sasa tutautumia vizuri vipi huo muda?
Kuchunga muda mwanangu ni kufanya vitu vyenye maana kulingana na muda. Unaweka malengo mazuri na unafanya kwa muda. Sasa nyinyi toka wadogo mpaka hapo mlipofikia, huo ni muda umepita, sawa? Sasa kutoka hapo mlipo kuwa wakubwa, ina maana msipoteze muda ovyo ovyo, sawa?
Baba, yani tangu mimi nilivyokuwa mdogo mpaka sasa hivi, kwani kuna mabadiliko gani? Mimi naona hakujabadilika chochote, sijawa chochote, yani sijabadilika kitu chochote, niko vile vile tu.
Sio hivyo mwanangu. Unamjua mama yake Sudi
Namjua.
Unamjua
ana nini?
Ujauzito.
ujauzito.
Na nyinyi hivyo hivyo mlikuwa ndani ya matumbo ya mama yenu, sawa? Mmekuwa ndani ya matumbo, mmezaliwa, mlikuwa hamwezi kuzungumza, mkaweza kuzungumza, mlikuwa hamwezi kutembea, mkaweza kutembea, mlikuwa hamwezi kula, mkala, hadi sasa hivi mnafikia hatua mnazungumza tena, mnachokizungumza kinafahamika, sawa? Kwa hiyo huo ni muda. Sasa fanya maandalizi ya muda huo unaokuja mbeleni kwa kuweka malengo mazuri ya kuutumia muda vizuri.
Sasa tunautumia vizuri vipi sasa? Narejea tena, tunautumia vizuri vipi wakati wewe kila siku chuoni, skuli, ukitoka skuli chuoni? Yani sipendi, hujui tu unanikera kama nini?
Kweli mwanangu, na kuhimizeni kwenda madrasa pia na skuli, kwa sababu ili ninapokuhimizeni kwenda chuoni, ina maana kwamba mkaisome dini muijue vizuri. Ndani ya dini kuna mafunzo ya kuweza kuutumia muda vizuri. Umenifahamu eh? Vile vile ninapowahimiza kwenda skuli, na maana kwamba kuna masomo ambayo yanakufunza wewe kuweza kubalance muda vizuri, kutumia muda vizuri katika mazingira ambayo unayo. Kila kukicha mazingira yanabadilika, sawa? Kwa hiyo jitahidini kufanya mambo mazuri, kufuata yale ambayo mnasomeshwa skuli, mfuate yale ambayo mnasomeshwa chuoni, msiishi kwa kukariri.
Kwani mambo ya dini mpaka usomee? Si unamuona tu mtu anafanya halafu na wewe ndio unafuata vile vile unafanya? Sio lazima usomee.
Mwanangu, dini haiendi hivyo, sawa? Dini haiendi hivyo. Muone mtu kitu kafanya na wewe ufanye. Hata dini inatakiwa usome, umefahamu? Ujue unachokifanya kina faida gani na kina hasara gani. Inawezekana huyo anayekifanya yeye anakifanya kwa kujua kabisa kwamba hii ni hasara, lakini anafanya kwa faida yake yeye binafsi. Lakini endapo kuwa umesoma dini, umechambua dini vizuri, mwanangu, unafanya kitu unajua hichi ninachokifanya kina hasara, hichi kina faida, sawa? Na alafu itaweza kupelekea wewe ufanye mambo ambayo usiku utakapofariki, utakapozikwa, utakapokwenda kufufuliwa kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, iwe wewe umefanya maandalizi mazuri katika uhai wako duniani. Mwanangu, usitumie vibaya pumzi. Mwanangu, Pumzi ndio muda. Kwa leo hilo ndio somo langu kwenu nyinyi wanangu. Kaeni mkizingatia ya kwamba pumzi ndio muda.